The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Utofauti ni suti tu, umeelewa?
Eh.
Suti niliyotumia mimi ni ya bei kuliko suti aliyotumia jirani yangu. Kwa hiyo lazima tuheshimiane. Unavyozungumza tumeoga mjini hatuendi, umenielewa? Mimi ni msafi siku zote na pia kitu ambacho kilichopo wote tukubali, kundi alilokuwepo Yanga ni kundi la kifo. Ile kundi lilikuwa kwenye umoja, yani Yanga alikuwa kwenye umoja wa Waarabu. Yanga alipangwa kwenye kundi la umoja wa Waarabu. Kwa hiyo tungevuka lile kundi, ilikuwa ni shangwe na vigeregere, sio kwa Yanga tu, kwa taifa zima, kwamba Tanzania imeweza kushindana na umoja wa Waarabu na Tanzania tumeshinda. Lakini kwa kuwa bahati haikuwa upande wetu, umenielewa? Yanga imeweza kuondoshwa, taifa limeweza kupata shida ya kuto kuendelea na robo fainali.
Fedhea.
Sio fedhea, taifa bado limepata heshima yake, umenielewa? Sema tu Watanzania tusikitike kwa jambo moja tu, National Rally ni mnafiki.
Eh?
Watanzania hii sio kusema Yanga peke yake ndio isikitike, Watanzania kwa ujumla tusikitike kwa unafiki wa National Rally. National Rally walikuwa na kila sababu ya kushinda ile mechi dhidi ya nani? AS FAR Rabat. Lakini ikamlegezea kamba vikao vyao walivyokuwa wamejadili kwamba Yanga lazima aondolewe.
Kuna vikao kumbe.
Ya baba,
Baada ya kutolewa leo mmegundua kuna vikao.
Hiyo imejidhihirisha wazi wazi, hii haina kupinga, hii haina kupepesa macho. Wale wamekaa wamejadili kwamba mwenzangu nenda na 10, wewe njoo na 9, tuende na huu mmoja waliokuwa wamekaa wamejadili, waliangalia mbali. Yanga angefuzu robo fainali, fainali ingefika kwetu wa Tanzania.
Eh?
Narudia tena, Yanga angefuzu kwenda robo fainali, Watanzania leo tungekuwa tunazungumza mipango ya kucheza fainali. So Waarabu hao wenye ngozi nyeupe, oya, tuwakatai kabisa
Leo imekuwa mapema mnataka kuwakataa.
kabisa.
Eh.
National Rally nilikuwa namchukulia ni rafiki wa kudumu.
Eh?
Mimi nilizungumza mapema kwamba Yanga na National Rally ya kucheza fainali. Cha ajabu na wao walivyokuja kwenda na Mobei Zanzibar, wakasema fainali tunataka kucheza na nani? Na Yanga, na tukatipa matumaini kwamba tayari National Rally ameelewa kwamba hii mechi inatakiwa tucheze sisi na nani? Kufika mwishoni wametukataa. Wamejifanya kama hatujui tena.
Urafiki umekatika.
Yaani ghafla wale jamaa wametuingizia unafiki wa hali ya juu. Yaani unacheka naye kumbe adui yako. Najuta kwa nini nimpa alama 4 yule jamaa.
Eh?
Kabisa, nisiseme uongo. Najuta kwa nini nimpa alama 4 National Rally.
Ulimpa ama uzoefu wake ndio umefanya hivyo?
Sasa alituhakikishia tunaenda fainali mimi na yeye. Kwa hiyo huu unafiki waliotufanyia National Rally, Watanzania tusimame kusema wakati mwingine National Rally akija tufanye kama tumjui, tukipangwa naye iwe nyumbani iwe ugenini, tufanyie vitu vibaya.
Lakini nyie mmoja hapa mashabiki ambao mliprint jezi ya Al Ahly na Young Africans jana uwanja tulikuwa na mtoka hapa Zanzibar mkasema mta qualify. Sasa leo mnamkataa jirani yenu.
Sio sisi tu, hadi wao walikuwa nazo. Upande ulikuwa unasoma Yanga, upande ulikuwa unasoma nani?
Na wao walikuwa nazo.
National. Yes, wakatuhakikishia hii ndio fainali ya kwetu tunaenda kucheza. Kumbe jamaa manafiki. National Rally wanafiki wakubwa. Yaani I say wale jamaa ni wanafiki. Katika vitu ambavyo tunatakiwa kupinga, National Rally ni mnafiki namba 1 kwenye mpira wetu Afrika.
Kweli?
Kabisa. Wametufanya Watanzania tukose furaha kwa sababu ya unafiki wao.
Bwana Uchebe, nikuulize swali.
Uliza.
Mwanzo na mwisho wapi panastahili?
Mwanzo
na mwisho.
Wapi panastahili?
Yaani wewe ukifungua Biblia una enjoy kusoma mwanzo au mwisho?
Wanasema lazima usome kwanza Mwanzo. Mwanzo ndio anakuonyesha yaliyomo yamo. Umenielewa? Yaliyomo Yamo.
Yamo. Bwana, ukimgusa saizi shabiki wa Simba, jana nilikuwa na rafiki yako Mandala, hadi jino la 32 linaonekana. Mtakoga lakini mjini hamwendi. Wao wanaonekana wamefurahi kweli kweli. Ila sasa nikaja kushangaa kauli ambayo ameitoa Ally Kamwe, mtawarudisha tena pale pale Guantanamo.
Na sisi tulishasema ule uwanja hatuwezi kutoka, hatuwezi kukubali mpaka tuhakikishe timu zote zinazoshika nafasi ya tano kwenda juu, nafasi ya tano kwenda lazima tupeleke Zanzibar, Guantanamo Bay. Ndio sababu iliyopelekea dabi yetu ichezwe wapi? Sisi bado hatujaamini kama tumetolewa haya mashindano. Mimi nawekea ni wazi sababu iliyopelekea sisi kwenda kucheza tena dabi Guantanamo Bay. Tunataka timu yoyote iliyopo kwenye renki kuanzia namba 5 kwenda tuende nao wapi?
juu,
Tuone nani anatoka pale.
Mara papo wakawafunga.
Tuone nani anatoka pale. Watatueleza kuanzia namba 5 mpaka namba 1. Tukimpeleka Guantanamo Bay nani anatoka?
Vipi kama akiwafunga?
Nani?
Anicet Oura.
Ila unajua bwana Deriki, ngoja nakuheshimu. Nakuheshimu.
Kwani mimi nimekataa?
Tulia taratibu. Leo namtaja Anicet Oura. Umenielewa? Wewe umeona ni kifaa kipya ndani ya Simba.
Alimweka benchi Pacome yule.
Ni mchezaji mpya ndani ya ligi yetu.
Alimweka benchi Pacome.
Mwaka gani? Matusi yako. Tena aliyeanzisha haya matusi natakiwa tumfuate. Mwaka gani? Nipe hapa sasa hivi.
Pacome anashika viatu.
Na kuuliza mwaka gani? Leo bwana Derek, naomba tukubaliane hapa. MVP wa kwanza kutoka Ivory Coast kuja Tanzania ni nani?
MVP
wa kwanza kutoka Ivory Coast pale ASEC Mimosas kuja Tanzania alikuwa ni nani?
Stefan Aziz Ki.
Baada ya Stefan Aziz Ki
Aubin Kramo Simba.
alienda wapi? Baada ya Aubin Kramo alikuja nani?
Jean Charles Ahoua.
Na wewe vipi bwana?
No, Pacome Zouzoua.
Wewe vipi? Naanza kutuletea mambo ya ajabu hapa.
Pacome Zouzoua.
Pacome. Baada ya Pacome
Jean Charles Ahoua.
Aya, niambie huyo Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome mwaka gani?
Kipindi hicho yuko pale.
Matusi ndio nao kataa mimi haya. Tuwe tunaheshimiana kwenye mpira. Nani anaanzisha matusi ya namna hii kwenye mpira? Yaani Anicet Oura anamweka Pacome nje. Alafu Pacome anaenda kuwa MVP. Wewe unaona inakuja? Nakuuliza wewe.
Si baada ya kijana kuwa majeruhi?
Na wewe acha mambo yako. Wewe unajua sometime hapa tunazungumza na Watanzania wanaofuatilia mpira, wanaoelewa mpira. Tumekubaliana mtu wa kwanza kutoka ASEC Mimosas kuja Tanzania anajulikana ni MVP ASEC ni Stefan Aziz Ki. Amekuja Aubin Kramo MVP ameenda Simba. Amekuja Pacome Zouzoua amekuja Yanga. Baada hapo jinsi ya wa sasa alikuwa anamwekaje benchi MVP? Niambie sasa hivi ni unaenda haraka. Niambie hapa. Hiyo ilikuwa inakujaje? Yaani kwa haraka haraka yako wewe. MVP kweli tunakubaliana MVP anaanzia benchi. MVP benchi lolote tuambie hapa. Benchi lipi liwahi toa MVP? Yaani mtu anzie sabu au MVP. Anayeanza first 11 asiwe MVP.
Score bora ambayo alikuwa nayo.
Acha mambo yenu bwana.
Inaonekana imewauma baada ya kutolewa.
Tuzungumze mpira.
Imewauma baada ya kutolewa.
Sio imeniuma baada ya kutolewa. Yanga imepambana kiume na leo ngoja niwaambie ukweli. Yanga ametolewa kwenye nafasi ya amekosa nafasi ya kwenda robo finali.
Kabla hujawaambia, wewe ndiye ambaye ulikuwa mtu wa kwanza kukataa kwamba Simba alikufa kiume.
Kivipi?
Kipindi Simba anatolewa kwenye michuano ya kimataifa.
Simba amefungwa mechi tatu mfululizo. Anavuna zero. Mechi Niambie Simba sasa hivi kwenye hii hatua ya robo ya makundi ya msimu huu, niambie timu aliyovuna alama 4 nikupe milioni 1.
tatu. Timu ambazo
amevuna alama 4 msimu huu kwenye hii hatua ya makundi, nikupe milioni 1.
Sasa Simba sikaanza kujitafuta mechi.
Kaanza kujitafuta vipi? Wewe unataka kucheza fainali ya kombe la shirikisho la kafu, unateleza moja kwa moja kama nani gari bovu. Wewe vipi bwana? Usianze kusema nini sawa nini.
Sikiliza, kikosi anakitengeneza Simba anatengeneza msimu mingapi? Haya ndio tunampeleka Sikiliza, sikiliza.
Kwani kocha ni yule yule?
Leo nataka nikwambie, ngoja sikiliza. Sikiliza, Yanga ukisema kocha yule yule, Yanga amebadilisha makocha watatu, bado akabeba ubingwa kwa ndani. Umeelewa? Na bado akamfunga Simba. Leo unaniambia eti Simba anajitafuta.
Sasa kuna baadhi ya
Wewe vipi hapo anabadilisha kocha? Wewe brother. Kwani Yanga tulivyokuwa tunabadilisha makocha wachezaji walikuwa watoki?
Hamna.
Hoja ya kitoto hiyo, msituletee hoja za namna hiyo. Kama watu wa Simba wanajaza vitu vya kijinga, waambie wamekutana na mizizi mikali hapa.
Kwa hiyo mnakubali mmetolewa?
Sisi tumekosa nafasi ya kuendelea na robo finali kwa kosa la Umoja wa Arabu.
Sasa Arabu kwa nini hapo kuondoa?
Wametuhujumu yule National ametuletea unafiki.
Umoja umefanya nini? Ungeshinda sasa.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Naomba tuelewane.
Mimi nipo kwa ajili ya kuwatetea ambao Kwenye kundi lenu?
Kwenye kundi letu aliyetufunga ni nani? Aliyetufunga ni nani?
Al Ahly
Ahly
Peke yake. Umeelewa? Kwenye kundi letu Yanga imefungwa na National Real peke yake.
Faraba tukakufunga wewe.
Wewe vipi bwana hapa Guantanamo Bay alifanyaje? Guantanamo Bay alifanyaje?
Sawa, ulimfunga lakini
Sasa ngoja sikiliza. Aggregate inasomaje?
1-1.
Sasa unasemaje na AS FAR Rabat amemfunga Yanga?
Ila haya moja enda.
Sikiliza.
Au nenda tuone, nenda tuone.
Sikiliza.
Nenda tuone.
Ndio maana nimekwambia National Real na AS FAR Rabat walikaa kikao. Umenielewa?
Wewe Ulikuwepo.
Ya kutuhujumu Yanga. Nilikuwepo, unabisha. Wewe unabisha ulikuwa kwenye ile kundi letu. Nakuuliza hapa. Wewe unabisha ulikuwa hapa kwenye kundi letu.
Ulikuwepo.
Nakuuliza sasa wewe. Nakwambia National Real na AS FAR Rabat wamekaa kikao cha kutuhujumu Yanga. Wewe unabisha. Ulikuwepo kwenye kundi letu?
Wapi walikaa?
Walikaa kule Misri. Wewe vipi?
Nyie mliwaona?
Ndio.
Picha
Mimi si nilikuwepo kwenye kundi.
Hebu tupe ushahidi.
Sisi tunahusika kwenye vikao vya lile kundi letu. Wewe unabisha, ulikuwepo kwenye kundi letu? Nakuuliza, ulikuwepo kwenye kundi letu? Tunakupa fact, tunabisha. Unataka nini? Umenielewa? Ule ni umoja wa Arabu. Yanga ilikuwa inatakiwa kipenya pale, taifa linapata nini? Heshima. Umeelewa? Na faida kuonyesha kwamba sisi ni wababe wa mpira. Mpaka leo hata kama tumekosa nafasi ya kwenda robo finali, bado Yanga na taifa yetu limepata heshima. Leo Yanga, ngoja nikwambie, Yanga ametoka na alama 8 kwenye kundi. Waarabu wangapi? Watatu wapo. Simba ana Mwarabu huyu katoka make, yani Simba yani ameshindwa kukaa na weusi wenzie wakajadili ili waondoe nani yule mweupe mmoja. Umenielewa? Yani ndio kweli Simba sio atashirikishwa kikao gani ataweza kufanya vizuri. Amekaa na weusi wenzie watatu, wawili mbele make na yeye watatu, mweupe huyu ameshindwa kuwatafuta kwamba jamani, huyu mweupe inatakiwa aondolewe, tubaki sisi wenyewe. Umeelewa? Tunakuja huku Yanga, umeona kilichofanyika. Waarabu wamekaa wao wenyewe Waarabu kwamba namna gani ya kumuondoa Yanga, wamefanikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunasema kundi tulokuwa tumepangwa Yanga, umeelewa, na pointi tulizovuna huku, maana tungekuwa kwenye kundi la Simba, sioni kuna mbabe angeweza kutusumbua.
With the outside of his boot is Haaland.